Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Oya, ni aje? Imekaaje hapo ulipo rafiki yangu? Asante kwa kusubscribe Gilly Bonny Online TV. Asante kwa kuwa shabiki. Endelea kufanya hivyo hivyo. Kama bado hujasubscribe, hakikisha basi unabofya kitufe cha subscribe na ile kengele ya notification ili mambo kama haya ambayo nakwenda kukuletea sasa hivi unakuwa wa kwanza kuyapata. Ushafahamu bwana. Nataka nikuletee kitu kimoja kizuri sana ambacho nataka kukifahamu, na hii ni kuanzia wasichana wale wadogo kabisa wakiwa katika age ya shule, kuanzia ile miaka 14, 18, 24, 25, 30, 35 na kuendelea mpaka 40 hivi, pale ambako umri wa kuzaliana kuzaana bwana unaanza kukataa kataa. Iko hivi. Wadada wengi wanapokuwa kuanzia miaka 14 hadi 18 bwana, huwa wanachezeana na wanafunzi wenzao, na huko wanakuwa hawajui lolote kabisa kuhusu shule. Yaani yeye kazi yake ni kuoga na kupunguza sketi zile za shule ili aonekane mrembo, yani wa kutisha pale shuleni, au sio bwana? Na kichwani bila, yani unakuta ni mtupu kabisa, unajua baadhi, lakini na anadhani alizaliwa vizuri zaidi kuliko ya wengine. Sasa hii inatokea kwa wasichana wengi wanapoanza kupevuka wakiwa na umri wa miaka 14 hadi 18, wanajiona wao ni wazuri sana na utukutu na utundu wote katika shule basi unakuwa umeanza kuchukua nafasi. Na ikiwa umri wake ni kuanzia miaka 18 hadi 24 bwana, msichana cha kwanza kabisa anataka awe na mwanaume, tunasema boyfriend, tena awe ni handsome na pia awe ni mwenye pesa, unajua, aidha awe na gari au sharobaro hivi, ana mwenye mavazi ya kila aina au maarufu. Ushanaelewa bwana. Anawakataa wanaume wengi na kuwabeza, anajiona yuko kwenye ubora na anaweza kutembea mpaka na mzungu. Huo ni umri huo, yani hapo ndio ambako wasichana wanaanza kuchagua. Hata kama huko nyuma aliwahi kudate na mtu, lakini anapofikia huo umri anaona sasa hivi nahitaji niwe na mtu mwenye sifa ambazo nimekutajia. Na kingine pia anabadilisha wanaume na kuwasaliti wengine, yani hawana pesa, hadhi ya kuwa naye, na haoni aibu kabisa kuwatemea hata mate. Huwezi kutembea na mimi mbeba mizigo, wewe kwenda zako huko. Ushanaelewa bwana. Anaanza dharau hizo. Huyu ni msichana mzee ambaye tunamuita ni mpumbavu hivi kwa namna moja ama nyingine, aidha ni katika stage ya kubale au katika maisha ambayo wanapitia wasichana wengi hapo kuanzia miaka 14 hadi 24. Kariri nafuatilia, kama una dada yako, una mdogo wako, hebu jaribu kumfuatilia akiwa na umri huu alikuwa kuwaje, au kama aliwahi kuwa girlfriend wako, hebu fuatilia. Je, uko naye mpaka sasa hivi? Akiwa na umri wa kuanzia miaka 25 mpaka 30, utasikia nataka mwanaume yeyote atakayenipenda na kunijali. Anayejiegesha baa anakuwa baa medi wa kuchukuliwa na yeyote tu, ili mradi atapewa kidogo na kulishwa, kunywa bia, anatumika na kuachwa asubuhi. Bahati mbaya hajajitokeza wa kumuona kwa sababu rika lake bwana wameshaoa wote mzee. Wanajitokeza tu waume wa watu, wanatembea naye tu na kumsaidia matumizi kidogo. Huo ni kuanzia umri huu. Hapa sasa msichana anapofikisha umri wa miaka 25 mpaka 30, kauli ndo zile zinaanza kuja. Yaani mimi mwanaume yote mimi namtaka. Ushanielewa vizuri bwana. Hata awe mbeba mzigo, ili mradi tu kuna upendo ndani yake. Lakini utakumbuka kwenye umri wa nyuma 18 mpaka 24 alikuwa anataka masharobaro na wenye fedha. Na msichana anapokuwa na umri wa kuanzia miaka 30 hadi 35 utasikia mwanaume ni mwanaume tu, ili mradi apatikane. Bahati mbaya hata mlevi ajitokezi. Ushanielewa, ajitokezi kwa sababu mwisho wa siku unakuta nyuma watu wana background yake, na hapo anajikatia tamaa. Linakuja libaba lenye kitambi, linazaa naye, linampangishia labda chumba, anaendelea na kuishi maisha hayo hayo ya udangaji. Kuanzia miaka 35 mpaka 40 hapo anahangaika, hata mwanaume anayemtaka kuwa mchepuko hakuna, analea watoto kwa shida na kodi ya nyumba hamna. Ndo maisha hayo. Tayari anasubiria zake Mungu ampende. Ushanielewa bwana. Swali la kujiuliza, je, hawa wanawake wote ambao hawajaolewa, je, hawajawahi kutongozwa? Jibu ni hapana.
Huenda wamekuwa wengi alipokuwa kwenye wakati sahihi, lakini kwa sababu ya tamaa alipishana na gari la mshahara. Na wewe mdada unayesikiliza sauti hii ya Gilly Bonny kupitia Gilly Bonny Online TV, kama nakuona live yani, kama nakuona live vile ambavyo unasema huyu brother anazingua. Sizingui, ndo nakwambia sasa. Nauliza hivi, je, hawa wanawake wote ambao hawajaolewa, je, hawajawahi kutongozwa? Mwisho wa siku jibu tunapata ni hapana. Huenda wamekuwa wengi alipokuwa kwenye wakati sahihi, lakini kwa sababu ya tamaa alipishana na gari la mshahara. Ushanielewa? Na wewe unanisikiliza sasa hivi, unajisikiaje yani? Fanya jambo hili wadada. Ushanielewa? Wadada wote fanyeni jambo hili. Acheni dharau, kujiona wazuri, malaika wa hapa duniani. Kama wewe bado hujapata mme, anza leo kuomba Mungu atakusaidia mapema zaidi, bado hujachelewa. Usifikirie kujiuza, sawa, utapata pesa tena nyingi kwa kutanuliwa kila jitu linalofika bei yako hapo chini, lakini mwisho wa siku tarajia hayo. Sawa. Nasema hivi, usifikirie kujiuza, sawa. Ni kweli utapata pesa ambazo unazitafuta wewe, na hii inatokana na wewe kumtanulia kila mtu miguu yako. Ushanielewa? Lakini mwisho wa siku nakwambia, tarajia aidha kupata mambo haya, mojawapo litakupata, aidha ukimwi, kansa ya shingo ya kizazi, kuharibu kizazi na usizae tena, magonjwa ya zinaa hatari kabisa na yasiyosikia dawa yanabaki ndani ya mwili wako, maumivu ya tumbo, mnajifanya kuita machango, sijui mchango wa kizazi, sijui na nini, kudharaulika kupita maelezo. Mwisho kabisa ni kupata dhambi ya milele. Ushanielewa bwana? Kama tabia kama hizi zote basi unazo, ushanielewa bwana, acha mara moja, utapata tabu sana ise. Hebu niachie maoni yako kuhusiana na hili funzo kwa wadada. Hata wewe ni mwanaume pia unaweza ukashare na mimi chochote hapo kwenye kisanduku cha comment. Usisahau kusubscribe na kulike Gilly Bonny Online TV. Wadada kama nawaona hivi walivyonona. Message sent.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.